Luka 23 mstari wa 44 hadi ule wa 49.
Amina. Biblia inasema,
Maandiko yanasema,
hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Anazungumza ilipofika saa 6 ya mchana, kukawa na giza hadi saa 9 mchana jioni. Tuendelee.
Amina. Jua limepungua nuru yake,
Ndiyo.
pazia la hekalu likapasuka katikati.
Ndiyo.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Ndiyo.
Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Ndiyo.
Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika, nitarudia mstari wa 48. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyoendelea, wakaenda zao kwao, wakijipiga-piga vifua. Mstari wa 49. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo.
Masaa 3 ilipofika saa 6 ya mchana hadi ile saa 9 jioni, kulikuwa na maajabu yaliyotokea. Cha kwanza kilichotokea, maana Yesu alikamatwa usiku. Ilipofika usiku ule, Biblia inasema wengi walimfuata nyuma, wakaenda mpaka kwa kuhani mkuu, wakaenda mahali pale. Wakati ule Yesu amekamatwa, anapelekwa kwenye baraza, anapelekwa kwenda kuhojiwa. Amekamatwa kama mhalifu, amekamatwa kama mtu ambaye anakwenda kinyume na sheria za Israeli. Amekamatwa kama mtu mkosaji, amekamatwa kama mtu ambaye amekwenda kinyume na sheria za Musa. Amekamatwa kama mpotoshaji, amekamatwa kama mdanganyaji. Lakini Biblia inasema, maandiko yanasema, ilipofika asubuhi wakampeleka kwa Pilato. Walipompeleka kwa Pilato wakaenda kwa Herode. Inasema akahukumiwa Yesu. Pilato akamhukumu Yesu, akamhukumu kifo kwa sababu Wayahudi walisema asulubiwe, wakasema asulubiwe. Lakini kumbuka, wanaosema asulubiwe, Yesu alipokuwa kule nyikani, wakati anawapa chakula, walisema asante Yesu. Wewe na wengine aliwaponya magonjwa yao, lakini siku hiyo walisema asulubiwe. Kuna wengine aliponya ndugu zao, lakini siku hiyo akasema asulubiwe. Kuna wengine aliwatendea miujiza ya kila namna, lakini siku hiyo akasema asulubiwe. Sikia nikwambie jioni leo, nazungumzia juu ya masaa 3 ya muujiza. Nazungumzia juu ya masaa 3 ya ajabu. Wakamweka juu ya msalaba. Yesu akawa msalabani mahali pale, amenyamaza kimya huyu Yesu. Lakini Biblia inasema ilipofika saa 6 mchana, Biblia inasema kukawa na giza. Dunia ikapatwa na tukio, dunia ikapatwa na giza, giza likatokea kwenye uso wa nchi. Haleluya, haleluya. Kwa maana yuko mmoja asiyekuwa wa kawaida, yuko juu ya msalaba. Maana Golgotha paliitwa fuvu la kichwa, walisulubiwa wengi mahali pale. Hakuwa Yesu wa kwanza kupelekwa mahali pale. Hakuwa Yesu wa kwanza kwenda kutundikwa mahali pale. Hakuwa Yesu wa kwanza kwenda kupelekwa Golgotha. Walishapelekwa wanaume wengi, walishapelekwa Wengi, walishapelekwa wahalifu wengi, lakini yule anayompeleka siku hiyo alikuwa sio mtu wa kawaida. Binasema alipofika saa 6 mchana, dunia kukawa na giza. Lakini kingine cha pili kilichotokea, pazia la hekalu likapasuka wakati Yesu alipokata roho pale msalabani. Alipokata roho pale msalabani, kilichotokea kule hekaluni, pazia la hekalu likapasuka kutoka juu mpaka chini. Kwa nini pazia la hekalu likapasuka? Sikia nikufundisha ndugu yangu. Haleluya. Kwa nini tendo hili la Yesu Kristo? Kwa nini tendo la masaa matatu kuna vitu vilitokea? Yesu alikuwa analeta majibu. Yesu alikuwa anafungua njia. Yesu alikuwa anafungua njia. Njia ambayo ilikuwa imefungwa kwa watu wote. Njia ambayo ilikuwa imefungwa ya kumwendea Mungu. Njia ambayo imefungwa sisi tusiende kwa Bwana. Maana wengine hatukuwa na njia ya kumwendea Mungu. Maana Mungu alitembea kwenye kabila moja. Mungu alikuwa anatembea na familia moja. Alikuwa anatembea na familia ya Ibrahim. Akazungumza na Yakobo. Alizungumza na kina Isaka. Akaitwa Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka. Lakini hakuitwa Mungu wa Wasukuma. Hakuitwa Mungu wa Wachaga. Hakuitwa Mungu wa Wazungu. Hakuitwa Mungu wa mataifa mbalimbali. Mungu alijitambulisha kama Mungu wa familia moja. Familia ya Ibrahim na Isaka na Yakobo. Na wale wakaongezeka. Walipoongezeka ile familia likaitwa taifa. Maana walienda Misri wakiwa watu kama 70. Wanatoka kule wakiwa mamilioni ya watu, wakiwa taifa kubwa. Haleluya. Sasa Mungu akaendelea kuwa Mungu wa taifa moja. Tunapozungumzia Mungu wa taifa moja, nazungumzia Mungu wa familia moja, Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo na familia yake. Maana alikuwa ni Mungu alimtokea Ibrahim. Alipomtokea Ibrahim, akamtokea Isaka, akamtokea nani na Yakobo. Halafu akawabariki, akawaambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini wakati huo sisi duniani wengine hatukuwa na mlango wa kwenda kwa Mungu. Hatukuwa na njia ya kumwendea Mungu. Hatukuwa na njia yoyote ile. Maana pazia la hekalu lilituzuia wengine tusiende kwa Mungu. Lilituzuia wengine tusiingie hekaluni. Ungeingia saa ngapi kwenye hekalu la Wayahudi? Haleluya. Ungeingia saa ngapi kwenye hekalu la Wayahudi? Ungeingia saa ngapi patakatifu patakatifu? Alitakiwa kwenye ukoo wa kuhani moja. Haleluya. Ni ukoo wa kuhani tu. Ndio maana waliingia kina Zakaria. Ndio maana waliingia watu mbalimbali. Hata wafalme waliotawala Israeli nao hawakuruhusiwa kuingia patakatifu patakatifu. Waliingia ukoo wa makuhani. Sikia nikwambie sasa, na ndio maana kila alichokifanya Yesu juu ya masaa matatu yale akalipasua wakati alipokufa, alipokata roho Yesu Kristo, ile pazia la hekalu ikapasuka kutoka juu mpaka chini, ili kwamba apate kufungua mlango. Haleluya! Akafungua mlango kwa watu wote, akatufungulia mlango kila mmoja mmoja, maana ndiko kulipokuwa na kiti cha enzi, ndiko kulikokuwa na sanduku la agano, ndiko kulipokuwa na fimbo ya Haruni, ndipo kulipokuwa na kile kikombe cha mana, ndipo kulipokuwa na zile mbao za mawe, zile amri 10 za Mungu, ndipo kulipokuwa kuna na makerubi waliokuwa wametengenezwa wakifunika sanduku la agano. Halafu juu ya sanduku la agano kulikuwa na kiti cha enzi cha Mungu, na kama kuna mtu aliingia kule akiwa na dhambi, maana walifungwa kengele wale makuhani wanapoingia kwenye patakatifu patakatifu, sikia nikwambie, walifungwa kengele ili kwamba wakati atakapokawia kwa muda ambao umepangwa kae kule, muda wa kutoa dhabihu ukiisha, walikuwa wanatikisa ile kamba. Halafu na wakati anatembea kule patakatifu patakatifu, wanasikia kengele inalia, wanasikia kengele Israeli wanalia, maana aliingia kule kwa ajili ya kutoa dhabihu ya dhambi. Alikuwa anaingia na damu ya mbuzi, alikuwa anaingia na damu ya dhambi kwa ajili ya kutakasa taifa la Israeli. Aende akatakase kule, aende akafanye toba kule, ili wana wa Yakobo wasamehewe, wana wa Ibrahim wasamehewe. Haleluya! Lakini Biblia inasema ukafika wakati ule, ulipofika wakati wa ukombozi, Kama maandiko yanavyosema kwamba ulipofika wakati wa utimilifu,